Kufuatia kuwepo kwa malalamiko hayo, mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi amefika kijijini hapo mapema leo kwa lengo la kutatua mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu sasa na kupelekea kusimama kwa baadhi ya shughuli za maendeleo. Na hapa mbunge Iddi akataka kujua kutoka kwa mtendaji wa kijiji hicho Asifiwe Hali ni kwa nini serikali ya kijiji haisomi mapato na matumizi.
Kwa nini hujaitisha kikao cha kusoma mapato na matumizi? Bebe tuliaga na shika lolontemi.
Mheshimiwa mbunge, hilo swali uliza ni kweli. Tunakiri kwamba hapa tuna muda mrefu kidogo hatujasoma mapato.
Kwa nini hujasoma?
Changamoto ni mkutano kujaa.
Kwa nini?
Na mpaka sasa hivi taarifa ninayo hapa. Hata ukitaka sasa hivi nisome. Naweza kusoma.
Taarifa ya nini?
Ya mapato na matumizi.
Yaani unisomee mimi wakati wananchi hawa ulitaka kuwaita uwasomee?
Ndio nimesema changamoto, watu hawahudhurii.
Kwa nini jamaa? Aisha waita hamjahudhuria? Sio wasomee hawa. Tumeleta mradi wa shule ya sekondari iko pale. Tumeenda kumaliza zahanati iko pale. Tumechimbwa bwawa liko hapa. Lakini wananchi hawa wanajua bwawa lile limechimbwa kwa shilingi ngapi? Mnajua? Mnajua ni shilingi ngapi tumetenga na shilingi ngapi imebaki? Mnajua ile shule tumeleta shilingi ngapi, imetumika shilingi ngapi na shilingi ngapi imebaki? Mnajua zahanati hiyo tumeleta shilingi ngapi na shilingi ngapi imetumika na shilingi ngapi imebaki? Nani anatakiwa wasomee? Mpe maiki mwenyekiti.
Haya mambo ya utendaji tuseme yana changamoto zake. Na ukiangalia tumekaa kweli muda mrefu, tuseme tumemaliza mwaka mzima. Mwaka jana ndio tulikuwa na mkutano mwezi wa 7 na tukasimama hapo mpaka leo.
Kwa nini mjasoma?
Hilo nakiri.
Kwa nini hamjasoma?
Na hatujasoma kwa kulingana na majukumu ambayo yalikuwa yanatuandama.
Majukumu gani?
Majukumu ya kusimamia ujenzi,
Mpe maiki huyo, mpe maiki huyo mtendaji. Mtendaji, kwa mujibu wa kanuni na taratibu unatakiwa usome mapato na matumizi muda hapo. Kwa leo tunapozungumza tuna miezi mingapi?
Mwaka mmoja.
Wewe unasema mlikuwa na majukumu, wewe ni fundi.
Mimi sijasema hivyo.
Haya, mpe mwenyekiti. Mwenyekiti, wewe ulikuwa unajenga.
Basi mheshimiwa mbunge, kwa kweli ukiangalia changamoto ya hapa hata na wananchi wenyewe wanatusababisha.
Wananchi ni kweli?
Hebu kidogo. Samahani kidogo mheshimiwa. Wananchi kama tulivyopiga hamasa ya kwako kwamba ukutane nao. Hali yani wameziona
Hamasa mimi wameniambia kwa nini hawaji. Hata hawa wamekuja tu kwa kuniheshimu. Uongo kweli? Yaani hawa wamekuja kwa kuniheshimu tu. Wasingekuja hata mmoja hapa. Serikali. Unajua watu wao wanakosea. Wanataka kujifanya wao ni sehemu ya serikali, wanawaacha wananchi wakati wananchi ndio wamewachagua ili wawasemee. Si ndio? Tulikuwa tuna uwezo wa sisi kupanga mambo yote, lakini tukaamua kuchagua mtu huyu mmoja. Sasa kama mtu ambaye tunayemwamini hafanyi, maana yake kuna mambo mangapi? Tuna uwezo wa kuchukua maamuzi magumu ili tujenge na tusibomoe. Kwa sababu Surangili hapa mimi ninavyowafahamu, kwa sababu mimi naifahamu Surangili vizuri mno, hawapo hivyo kama tunavyofikiria. Na ndio maana tumesema baada ya hapa nataka nirudi nao ndani humo. Na baada ya nyinyi niambieni, msiogope kusema, semeni kabisa, mimi ndiyo sauti yenu. Haiwezekani tukaja hapa tunawaambia tumejenga shule milioni 800, mnatuangalia tu kama sanamu. Lakini hamjui milioni 800 si ya kwenu nyinyi? Lazima mjue kama tumetenga milioni 800, awasomee mwenyekiti, mradi ule ni shilingi ngapi imetumika na shilingi ngapi imebaki, si ndio? Mjue zahanati hii ambayo nyinyi wenyewe mmeanza kwa nguvu zenu. Uongo kweli? Mmechangishana nyinyi wenyewe. Tukaenda hapa, hii zahanati itaka kupigwa mnada hii. Itaka kupigwa mnada hii. Na yote hii ni kwa sababu ya matatizo ya uongozi uliokuwepo hapa. Tulikuwa na mapato hapa, tuna mapato yanaingia hapa. Kila siku kuna migao inafanyika hapa kwenye madini. Kwa nini hamsomi mapato na matumizi hapa kujua tumeingiza kijiji shilingi ngapi? Na kila siku migao inaendelea. Tulikuja hapo tukaweka 10% tukusanye kwamba mgao unapofanyika kijiji kipate 10% na nyinyi na wao waendelee na migao yao. Sasa toka wameanza, mtendaji wa kijiji, 10% yetu iko wapi?
Hao watu Isunda wanatoa 5%.
Haya, kwa nini 5% wakati tulipitisha 10%?
Mwenyekiti wa kijiji cha Busorwangiri Shikalilo Ndogeje amekiri kutokusoma mapato na matumizi na kuitisha mikutano kwa muda mrefu kutokana na kutingwa na shughuli pamoja na majukumu.
Tumekaa kweli muda mrefu, tuseme tumemaliza mwaka mzima. Mwaka jana ndio tulikuwa na mkutano mwezi wa 7 na tukasimama hapo mpaka leo.
Kwa nini mjasoma?
Hilo nakiri.
Kwa nini hamjasoma?
Na hatujasoma kwa kulingana na majukumu ambayo yalikuwa yanatuandama.
Majukumu gani?
Majukumu ya kusimamia ujenzi.
Wananchi wa kijiji hicho wamepongeza hatua ya mbunge wa jimbo hilo kufika kijijini hapo na kutatua changamoto ya kutokusomewa mapato na matumizi, huku mbunge Iddi akitoa agizo la kuhakikisha wanaitisha kikao tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka huu waweze kusoma mapato na matumizi ya kijiji. Yani ni M tu.
M fujo. Mliandika. Sasa nasema hivi, tangia nimetembea nimetokea Mara kuja kwenye kuchimba kwenye mambo ya mgodi, lakini sijawahi kuona mbunge anayetetea wananchi wake kama huyu. Anawahoji watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata. Sijawahi kuona huyu mtu. Inatakiwa chama kwanza kilichompitisha kiwenje kumuongezea kura zingine tena apite kishindo kikubwa sana. Ambacho nimeona anadai kwamba wananchi wanatakiwa wajue kwanza mapato na matumizi, lakini hayo yanapoteana kwa sababu mtendaji wa kijiji na mwenyekiti ndio wanatakiwa wasomee wananchi mapato yao. Ni kweli wananchi wanapodai wanabidi wanazira kwa sababu hao wasomewi, wanaona kwamba bora waache tu, lakini na wananchi na washauri sasa, wao wanakuja kwenye vikao, wakishindwa waje wamuone mtendaji wa kata, wajumbe wa halmashauri ya kijiji wakapiga kelele sana, mwenyekiti lazima aitishe kikao, asiposhindwa diwani yupo aangamie. Wakishindwa sasa ndio wanaingia mheshimiwa mbunge wetu akatekelezea wananchi wapate mapato na matumizi, majengo hayawezi yakajengwa kajua kama nimejengwa.
Hawahi kutokea kupata mbunge kama huyu tangia nizaliwe. Kwanza natanguliza shukrani zangu za dhati. Walisia, mimi nimekupongeza sana katika maamuzi yako. Hebu tuletee TAKUKURU hapa. Kwanza tu hivi nani account, hata mimi nilikuwa nasema hivi, makoshe eseye kwa Magufuli. Kwa nini wewe ni mwanamke? Hivi nani account yako iende ikatunzwe na mwingine?
Tarehe 2 itisheni kikao hapa. Leteni muje mwasomee hao wananchi mapato na matumizi. Na mimi mniletee ofisini kwangu statement ya fedha zilizoingia hapa kwenye kata na fedha zilizoingia hapa kwenye kijiji chote. Ninaomba nipate hiyo statement. Alafu mueleze hawa wananchi wamepokea fedha kiasi gani za mapato na zimetumika wapi.